Ona wewe kama
Uwe babuka leo mutashiba matungulu ya mutoka. Mama kuya ile matungulu ya kuya. Ile matungulu ya sensa.
Ya 500 hii. Ya 500 hii. Leta muoneshe ile ya 500 iko wapi? 1000 francs 1000.
Tuna uwezo wa kulisha territoire yote mzima mtamafu. Tunawaambia kama leo tutashinda mpaka jioni ingie. Tuakisha matungulu. Ile matungulu inaingia sasa, ile matungulu inaingia sasa. Mizigo inakuya inadema inadema. Kama mutoka anadema. Sensa sensa, 1000 francs, wa sensa yake 1000 francs. Sensa.
Mie njo agronome chargé na hii projet ya matungulu. Nawazia c'est pourquoi munaniona aussi mu wakati hii ya kuvuna matungulu, puisque nilianza depuis mu germoir mpaka gisi tunaifikisha mu récolte.
Ni association Kamu pour la paix et le développement endogène de Fizi. Donc ndo ACAP Defi en sigle.
Mimi kwa jina wananiita Masiti Riziki.
Na unatokea wapi?
Mimi natokea maeneo ya Misisi.
Mungu ambariki ku projet yote enye iko natufanizia sie batu ya territoire ya Fizi.
Tuko na hivi tuko nalipiwa kungola matungulu, batatulipa makuta.
Jambo ndugu mtazamaji wa TMT Officiel TV. Mbele ya kamera yuko dada Sara Aiva Biza na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kutembelea maeneo ya Mboko, na hapa Mboko tumefika kwenye shamba la Papa Kamu. Tumekutana watu wako wanavuna vitunguu, na baadhi ya wale watu ambao wako wanavuna vitunguu tumebahatika kuongea na wale ambao wanatumika na Papa Kamu. Usikose kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Jambo papa,
Jambo mama journaliste.
banakuita nani?
Naitwa Jerome Kashindi Jean, directeur wa association ACAP Defi.
Ya, na Capdefi inamaanisha nini?
Ni association Kamu pour la paix et le développement endogène de Fizi. Donc ndo ACAP Defi en sigle.
We ni nani ndani ya association?
Vraiment grand merci. Mie ni directeur général wa ACAP Defi au niveau national.
Okay, na naona unashikilia vitunguu sasa vile na mimi navishikilia. Siku ya leo mko na kazi gani? Naona mko nashikilia vitunguu, watu wanangoa vitunguu.
Huyu date ya leo le 26 tuko kwa Mboko tunakuya kufanya kazi ya kuvuna projet yetu ya vitunguu.
Ndio.
Donc tuko muhali ya kuvuna tu vitunguu yetu yenye tulikuwa tunapanda hapa Mboko.
Na hii shamba lote yenye mko mnavuna ni Papa Kamu ndo anaorganize hivi ni shamba yake?
Oui, Kamu comme président wa association alifanya nguvu akatia makuta yake mu action na ndio ilitumika tu yote kazi.
Okay, na kutokana na hii vitunguu mtapatia ba mama bure ama mtafaa marchandise mtaujisha?
Oui, association bien sûr sio ya kupokeza hii vitunguu kwa watu, mais tunaiweka itafanya kidogo, itaingiza mu compte ya association pour que tuweze kuangalia koma ku créer ingine projet itakuwa mbele.
Sawa, tunashukuru kwa hii maelezo ambayo unaongea nasi kwa siku ya leo. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Okay. Jambo papa.
Jambo sana, naitwa Bashimbe Jera.
Unaitwa nani? Kwa siku ya leo tuko mshamba Papa Kamu, ku projet yake ya matungulu. We ni nani, unaweza jitambulisha?
Mie njo agronome chargé na hii projet ya matungulu. Nawazia c'est pourquoi munaniona aussi mu wakati hii ya kuvuna matungulu, puisque nilianza depuis mu germoir mpaka gisi tunaifikisha mu récolte.
Na kutokana na hii projet kuna matatizo gani ambayo ulipitia Kutokana na projet?
Matatizo yenye tulipitia zaidi ni par rapport na saison tulitumika amo, puisque tulikia kuanza matungulu ilikuwa juste mu saison A, mais tulianza mu période yenye iko sèche sana, ambayo tuliona cas ya arrosage ilikuwa changamoto yenye tulipitia sana. De toutes les façons, mu agronomie tuliamua kama peut-être saison B iko très favorable ku matungulu que saison A.
Ya, na kutokana na watu ambao ulikuwa unatumika nao walikuwa wanakusikia ama kuna watu wa changamoto ambao ulipitia juu ya watu fulani fulani kuvuruga ndani ya kazi?
Mbo changamoto zile hazikosaki, unajua kutumika na watu ni kazi sana, lakini tulishukuru puisque plupart à 99% balikuwa banasikia gisi tulikuwa tunasema na banafanya vile vile, c'est pourquoi unaona hata résultat iko un peu positif.
Ya, tunaona kabisa matungulu ni ya mzuri, ni ya mzuri sana.
Ah,
Inatoka bien, mlitumika sana na mlifaa bidii sana.
ndio.
Tuna na wale watu ambao ulikuwa nao. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali ama wote mnaikala hapa kijiji cha Mboko ama
Mbo plupart ya batu benye tulitumika nabo mwa hii projet ni batu benye bako mu entité yetu ya Mboko.
make ulitumika na wakaaji wa hapa kwetu?
Ba mingi kabisa nitumika na wakaaji wa hapa kunyumba.
Okay, tunasema asante sana kwa projet hii ya Papa Kamu ambao na uliorganize inapatikana bien na tunaona kabisa matungulu inatoka ya mzuri sana. Mungu azidi kukubariki na kazi ambao unazidi kuifanza juu ya Papa Kamu na unaweza ambia Papa Kamu nini projet aishie hapa, mnaishia hapa ama mtazidi kuendelea na ingine projet?
Vraiment kenye naweza sema kwanza na encourager Papa Kamu kwa mawazo yenye aliwazia par rapport na hii projet ya matungulu, na c'est juste que ni projet ya mzuri puisque haidure, aende au-delà ya 3 mois na njo projet mwa agronome.
Ndio.
Kama tutafanya projet ya matungulu tuende au-delà ya benye tulifanya, puisque hii projet ilishia tu ku 6 carré, mais ukiangalia résultat zilikuwa un peu positif, mais tukifanya un hectare niko na wazia tunaweza environner hata territoire muzima batakia tuzia matungulu, mais hapa iko sasa tunaweza ishia tu mu niveau ya secteur ya Tanganyika au Tambala, de toutes les façons selon clientèle yenye tutapata. Kwa hiyo naweza si Papa Kamu aongeze courage, tufanye zaidi ya hapa, puisque avec matungulu niko sûr kama à la prochaine occasion tunapashwa battre record. Hii ilikuwa sous forme ya essai ya projet, ilikuwa sous forme ya essai ya projet, mais benye tuna projecte tunawaza tutafanya mzuri sana kwa kuaméliorer.
Okay, merci sana, tunashukuru kwa ambao umejitetea siku ya leo, kwa ambao unasema, tunasema asante sana. Dada, unaitwa nani?
Jambo sana. Kwa majina naitwa Karen Putu.
Naona uko na matungulu mikono.
Ndiyo, bo hii ni association Akapdefi. Kwa hii association ya Akapdefi niko mama charge na finance. Ngulu ni kutosha tu na gisi bulongo bunaregea ni facile sana. Akatia shamba ya matungulu hapa. Mungu ambariki ku projet yote enye iko natufanizia sie batu ya territoire ya Fizi.
Sawa, asante sana dada. Jambo mama.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mie Tunza Vume ni président wa umu wa Kamu.
Na siku ya leo unapatikana hapa, ulikuja kufanya nini?
Tulikuja kutoa vitunguu vya Kamu kwa jua Kamu alituletea ONG ya mzuri ya kupanda vitunguu. Tena tunakuwa tunatoa tuuzishe juu ya nini? Tulikuwa tukienda msoko tunakata kitunguu mara pili tunauza, lakini leo kwa leo sasa tunauza kitunguu kimoja tu.
Sasa kwa hiyo projet hii Papa Kamu anafaa kwa siku ya leo, mnaweza mkamwambia nini na mnaweza mkamwambia Mungu azidi kumfaa nini?
Mungu azidi kumsaidia kwa juu aendelee tena kufanya tena ingine ONG ya hivi. Asante sana.
Sawa mama, tunashukuru.
Sawa.
Asante. Na wale ambao walikuwa wanarangua, walikuwa wanarangua kwa bei gani?
Biko na beba beba kila fungo 1000 francs, wengine 2000
Baki kwa fungo ya deni ile.
na fungo ya 1000 francs.
Sasa yule fungo mimi nachukua.
Saa hii fungo ile ya matungulu ya mkubwa mkubwa 2000.
Sawa mama. Na kazi ambayo mnaifaa kwa bure ama mnalipiwa?
Tunalipiwa.
Mnalipiwa aje?
Tuko na hivi tuko nalipiwa kungola matungulu batatulipa makuta.
Ya, na mnarizika na hiyo mshahara?
Tunarizika.
Na ni nani ambaye anawapokeza hiyo mshahara?
Ba maprojet ba agronome.
Ah, sawa. Na mwenye hii kazi anaitwa nani?
Mwenye kazi anaitwa Kamo.
Sawa. Na papa Kamu mnaweza mkamwambia nini juu ya hii projet? Aiachie hapa maendeleo.
Aendeleze, akuwe narizisha watu, ndo tunapenda. Mungu akuwe namsaidia sana makazi yenye iko natumika kule. Mungu akuwe namsaidia sana sana sana, akaze akazane na hii makazi yenye iko nafanya huku kwetu, iko nasaidia sisi benye wanakosewa, tunapiga shukrani sana.
Asante mama, nashukuru kwa haya ambayo umeongea kwa siku ya leo. Asante mamangu.
Asante sana.
Naweza mlombea kwanza Mungu azidi kumsaidia kwa mawazo yake makubwa yenye kwa anakuwa nayo kila leo.
Ndiyo.
Na donc Mungu azidi tu kumzidishia tu kwa vitu vyenye kwa anatufanyia huko kwetu Fizi, juu ni vya mingi sana.
Sawa. Okay, kaka, tunashukuru kwa haya ambayo umeongea nasi. Na Mungu azidi kumbariki Papa Kamu wetu kwa kutuletea maendeleo ya mzuri sana. Ni yeye ambaye tunaona ni mara ya kwanza tunaona au mzone yetu ya Fizi shamba kama hili lote kuvuniwa matungulu.
Ndio.
Huku mwingine mashauri kwanza hivi.
Bado hajakuwa na siasikiaka na siamuona tofauti yake tu.
Sawa, maana Mungu azidi kumbariki Papa Kamu, azidi kuendelea kufanyia mambo mazuri kama haya.
Ndio.
Sawa, asante sana kaka.
Asante pia.
Jambo papa.
Jambo journaliste,
Unaitwa nani?
naitwa Jean Paul Selemani.
Naona unavalia gilet ya association ya Papa Kamu. Ndani ya association hii ni nani?
Ndiyo association kwanza inaitwa Capdefi. Mi kama vile mwandishi au secretaire kuyavuna matungulu presque hektari mzima ambao Capdefi iliweza kupanda hapa mjini Mboko.
Na kutokana na hiyo matungulu mnauzisha kwa bei gani? Aidha mnapana kwa bure kwa watu?
Ndio hapa matungulu tunatia fungu ile matungulu kubwa, fungu matungulu 8 kwa bei ya 2000 au 2000 francs, na ile ya kidogo chini tunatia 13 kwa vile 20,000.
Sawa. Na hii projet itaishia hapa aidha itaendelea?
Ndiyo kwanza ni projet ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya tuliweza pana kwa pale Baraka unga wa mihindi.
Ndio.
Leo tuko mu projet ya matungulu na hapa tu baadaye tutaingia mu élevage.
Okay sana papa, tunasema asante. Tunasema asante sana ndugu mtazamaji wa TMT Officiel TV. Mimi mbele ya kamera ni dada Sara Aidha Biza na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Najua umejionea mengi ambao umeona ndani ya shamba hii ya Papa Kamu, umetizama mambo mengi sana. Tunasema asante kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Asante sana.